Bravo Job Center Agent Limited inakutangazia fursa za ajira nchini Qatar kwenye nafasi zifuatazo: nesi, dereva, wapishi, wafanyakazi wa ndani na wafanyakazi wa usafi. Vigezo kwa waombaji: umri uwe miaka 21 hadi 40. Pia Bravo Job Center Agent Limited inakutangazia fursa za ajira nchini Saudi Arabia kupitia kampuni ya Almarai katika fani zifuatazo: Maintenance Technician Automation, Maintenance Technician Electrical PM, Maintenance Technician Electrical Utility, Maintenance Technician Mechanical PM, Maintenance Technician Mechanical Utility, Maintenance Technician Refrigeration, Mechanical Blow Molding Technician, Technician Boiler or Chiller or Compressed Air, Qualification IT or Diploma or Bachelor's Degree. Bravo Job Center Agent Limited wanapatikana mtaa wa Lumumba na Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 au 0678805452. Pia Bravo Job Center Agent Limited wanapatikana kupitia website www.bravoagent.com au unaweza kuwasiliana nao kwa email bravojob@yahoo.com. Bravo Job Center Agent Limited ndio kimbilio la wengi. Kama unapenda kula, kunywa, kulindwa na kuhudumiwa vizuri na warembo wanaojielewa, karibu Friends Pub ni sehemu sahihi kwako. Kuna parking ya kutosha kabisa, vyakula vizuri, vinywaji vya kila aina, huku ukisindikizwa na muziki mwanana kutoka kwa ma DJs wenye viwango vya juu sana. Na kila mwisho wa mwezi unapata burudani ya bendi live kutoka kwa Msondo Ngoma, baba ya muziki Tanzania. Unasubiri nini sasa? Karibu Friends Pub. Ipo njia ya kuelekea Buza kwa Mpalange jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kwa namba 0755533053. Karibu Friends Pub, ni nyumba ya wote.
Kamuulike kidogo na jezi yake.
Simba yule pale mbovu huyo.
Ana machungu sana huyu.
Simba mbovu huyo hapo.
Mtu wa Simba ana machungu.
Mzee wa sare huyo hapo.
Rekebisha kauli yako hiyo,
Mzee wa sare huyo hapo.
Unaonaje kati ya Simba na Yanga, unaona nani anabeba
Kwa mtazamo kwa mtu ambaye mwenye uelewa kwamba wa kuendelea,
Hichi chama langu hili hapa.
Ah, sio kweli. Wewe Mkapa sio chama lako, hilo sio kweli.
sio swala kila kitu kipo wazi kabisa kwamba Yanga
Kocha wa boli wanamuita Master Gamondi.
na kwa upande wa wachezaji wako, unahisi bado
Mkapa wewe uko Simba, leo unataka kuwakimbia Simba wenzio.
Hapana,
Nani wewe?
hakuna kabisa matumaini. Na ile game ya jana ndio imemaliza kila kitu, yani kuonyesha kwamba Yanga pia nyeupe kwenda kuchukua ubingwa.
Kwa leo timu yako ya Yanga inashuka dimbani. Unaizungumzaje mechi ya leo? Unaona matumaini kiasi gani? Nadhani nini kiboreshwe?
Kwenye mchezo wa mpira hakuna kitu chepesi, kila kitu ni kigumu. Muhimu aliyejiandaa ndiye atakayeondoka na matokeo mazuri.
Kwa timu yako na kikosi chako unakiona vipi, kimejiandaa?
Kikosi kipo vizuri na kila kitu, yani tunachofanya ni swala la muda, tukusubiri. Furaha ipo kama kawaida, yani sisi tushazoea raha, yani kawaida tu, jambo la kawaida swala.
Ubingwa Simba kakosa nafasi ya tatu au ya pili naiona.
Tunaona mmetoka.
Swali nimesikia. Swali nafasi ya pili Azam.
Nadhani nani atashika nafasi
Azam.
Azam nafasi ya pili, nafasi ya tatu Simba.
Azam kabisa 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 kabisa.
Yani wasitaki, yani kikubwa wasiombe wasiwe ya tano hadi ya sita. Ya tatu ndio saizi yao
Kwa mwaka huu lakini hata mwakani.
kwa mwaka huu na hata mwakani, kwa sababu kwa kipindi hiki baada ya ligi kuisha itabidi wajitafute ili wawe vizuri. Si unanielewa? Wajitafute wawe vizuri.
Kwa hiyo Simba ajiandae na shirikisho.
Eh?
Kwa hiyo Simba ajiandae na shirikisho.
Simba hajaandaa nafasi gani la shirikisho?
Shirikisho ajiandae vizuri tu.
Shirikisho labda yeye mwakani sawa, lakini sio kwa huyu, tayari ameshatoka yule. Kwa mwakani sawa, lakini kwa msimu huu makombe yake mawili tu, FA ile aliyochukua kwetu na ili kombe la juzi hapa Zanzibar Muungano, basi na ndio amestahili kuchukua makombe.
Muungano. Zamani walikuwa wanatoa baskeli, ujue zamani. Baskeli mwakani, zamani walikuwa wanatoa baskeli.
Simba anasema kwamba yeye sasa hivi ligi ikiisha yeye ndio bingwa kwa sababu ana makombe mawili. Nyie hamna hata kombe moja.
Makombe? Sie kweli hatuna kombe, ila sisi ndo makombe ndo tutakuwa nayo sisi na makombe bora. Ile pale zamani, najua ile zamani ukishinda mshindi wa kwanza unapewa baskeli Phoenix. Lenjelela unagewa. Na ulikuwa unagewa na kama Ya kijani ile ndio ulikuwa unapewa zamani.
Ile ya kijani ile.
Hasa akisema makombe mawili mimi sijajua kombe gani wengine.
Kwa Yanga mliwahi kushinda hizo baskeli?
Zamani tuligewa baskeli, tuligewa zile mkulima.
Waliwapoza
Zamani kipindi hicho wazee wetu ndio walikuwa wanagewa.
Kasema zamani
Zamani mimi sijakuwepo zamani kwa wazee wetu waligewa baskeli.
Sasa mbona hapo bingwa mara 29, anakumbuka mara kwanza ilikuwa mwaka gani?
Tumesema history.
Anakumbuka.
Ndio maana anaitwa history.
Sasa anaposema sijui baskeli baskeli ni ina maana hiyo baskeli
Sasa mjomba, mashindano gani mechi moja unaenda kucheza?
Haijalishi.
Simba mbovu mwanangu.
Ngao ya jamii.
Furahisha watu.
Ngao ya jamii.
Simba mbovu mjomba, sisi tunaongea mjomba, Simba mbovu. Simba mbovu. Mmeambulia makombe matatu.
Ona kataa nini?
Mawili.
Simba mbovu.
Zamani baskeli, zamani Vinginevyo.
Mbona toa sare?
Zamani baskeli ilikuwa na mlio zamani, sio tulikuwa
Mimi nilikuwa sitaki kuongea ila jamaa kwa kauli yake.
Simba mbovu.
Sisi tulikuwa tunataka uongee. Sisi watu tulikuwa tunataka uongee. Ndio maana
Nyinyi mlikuwa vipi? Nyinyi hapo mlikuwa vipi? Mmeteseka miaka 4. Miaka 4
Na mchanga.
Oh, kombe la baskeli, kombe la baskeli wewe jamaa hujaichukua.
Mtoto umemtoa Mimi sijachukua, mimi sijakwenda. Mimi sijakwenda.
Bora sisi tumechukua milioni 50.
Milioni 50.
Kuliko wewe umechukua baskeli.
NBC shingapi? NBC shingapi? FA shingapi?
Ila ndogo.
Shingapi? Ila wewe kombe la mwaka huu. Kombe la mwaka huu, kombe la mwaka huu. Sisi tunasemaje mtani? Kombe la mwaka huu yao ndio makombe size yako.
Simba mbovu katae
Hii ndio size yako, Simba mbovu.
Sikatai Simba mbovu.
Simba Simba
Bora toa sare.
Sikatai Simba mbovu. Wewe hujawahi kutoa sare. Haujawahi kutoa sare.
Sisi sare tumetoa ngapi?
Haujawahi kufungwa.
Sisi sare ngapi? Sare ngapi? Yanga sare ngapi? Ah, tunakuuliza swali. Swali, Yanga sare ngapi? Yanga tuna hakika sare mbili. Yanga kashatoa sare mbili.
Yaani kule kafu.
Umeelewa? Yanga katoa sare mbili. Wewe umetoa sare ngapi? Umefungwa goli ngapi? Umefungwa ngapi? Ngapi? Wewe umefungwa mechi ngapi?
Ile kombe
Juzi ni kombe la baskeli. Yana ukweli haya?
Marhaba. Unajua mimi natumia akili nyingi sana kukufahamisha na waliobakia. Sijui unanielewa vizuri. Hivi kombe la baskeli, wewe tangu leo ushawahi kuona kuna kombe la baskeli?
Mimi sijaliona, lakini wenyewe wanasema kwenye historia lile kombe la Muungano walikuwa wanapewa baskeli ile.
Ndio. Ndio.
Kwetu kule Pemba sisi tunaita mkweche.
Mnaita mkweche.
Huku mnasema
Marhaba. Ngoja ninyoshe miguu mdogo wangu nikupe unayotaka wewe. Samahani lakini. Hivi unaposema Simba amechukua kombe la nini? La baskeli. Nakuuliza swali moja.
Sio mimi, watani.
Marhaba, nawauliza swali moja. Yanga kombe lile kachukua mara ngapi?
Mara 5.
Mara 6.
Mara 6.
Masikangu kidogo malizio kachukua mara ngapi?
6.
Na Simba Sports Club kachukua mara ngapi?
6.
Mara 6. Kuna maana gani hapo?
Sawa sawa.
Sawa sawa. Hivi leo unaniambia Yanga Sare sare.
Sare sare.
Leo unaambia Yanga bingwa wa kihistoria. Maana yake zile hadithi za zamani wao hawazitaki kwa sasa hivi, walikuja sasa hivi wanataka hadithi ya nini?
Za
Ya leo, za sasa. Kitu hakiwezekani. Simba anafungwa. Nisikie kwa makini. Sisi leo ndo tumepwaya, tunaweka tumepwaya. Simba yule anachukua bao 5 ndani ya uwanja Uhuru wapo huo. Anachukua bao ngapi?
5.
Unaweza kuhesabu?
Bila.
Unaweza kuhesabu? Hebu sema moja.
1.
Alisha Juma Kaseja, Masudi Cholo, Amini Mafuta, Shomari Kapombe, Kevin mwana wa Yondani.
2, 3, 4, 5,
Endelea twende.
Watu yeye 6.
6, mtu mmoja anaitwa Mutesa Mafisango marehemu kapata ajali cha ng'ombe, twende.
7.
Uhuru Semani Mwambungu.
8.
Mwinyi Kazimoto.
10. 9.
Suzu.
10.
Boban.
11.
Emmanuel Okwi. Wanakula hizi.
5.
Kabla of time. Je, utanielewa? Maana natumia akili nyingi sana kukufahamisha wewe. Yeah. Sijui unanielewa vizuri.
Mtazamaji wa Boss TV bwana, huu ndo Mzaramo wa Msanga.
Ladhi.
Msanga ladhi.
Mji tulivu.
Marhaba.
Kuna matukio mabaya mabaya huko.
Kama hujaenda chuoni.
Ndio.
Au madrasa.
Ndio.
Msanga alladhi huwezi kuitamka.
Very gwari kabisa.
Nimepatia.
Yaani Msanga alladhi mji tulivu, kama hujakwenda madrasa kupata kwake inakuwa ngumu.
Huyu ndio mtaalamu wetu wa Msanga. Tulikuwa tunapiga maili matatu kuhusiana na mechi, lakini umeweza kusikia vitu vingi.
Ndio.
Pamoja na machungu alionao, lakini anakwambia watu wasikatae uhalisia.
Ndio.
Watu wasikatae historia.
Ndio.
Tukumbuke historia tulipotoka, lakini na tutapokwenda. Lakini pia amewasisitiza na mashabiki wa Simba waasilie sana, hata kama aliwapa wimbo na tungo nzuri ya kwamba nalia pole, lakini anawaambia wasikate moyo na wasihame timu. Cha msingi ni kuendelea kuongezeka kwa wanachama. Kulia kuna mwisho.
Sawa sawa.
Kulia kuna muda.
Sawa sawa.
Hadi wakati mwingine, hii ni Vingunguti na mimi ni Hadi Hamisi. Hii ni Boss TV. Usisahau basi shabiki wangu wa kweli kucomment.
Ndio.
Na kutoa maoni yako pale kwenye sehemu iliyoandikwa comment, ili kusudi tuweze kukuboreshea vitu vizuri.
Ndio. Ndio.
Kipi unachokihitaji katika michezo tuboreshe. Sisi ni wasikivu na tunafanyia kazi maoni yenu kwa kufollow mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Boss TV TZ, subscribe YouTube, Twitter pamoja na X. Hadi wakati mwingine mtaani tunasema
bye bye. Asante Boss TV.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.